Wa Mungu, bila ya kupoteza muda niende moja kwa moja kwenye title isemayo maombi ndiyo msingi pekee wa wokovu. Maombi ndiyo msingi pekee wa wokovu. Kwa maana hii kwamba bila maombi mengi utahangaika sana duniani. Bila kuomba angalau hata saa moja kila siku utahangaika sana duniani. Utahangaika sana na tamaa. Utahangaika sana na mali zitakuchanganya sana duniani. Utahangaika sana na magonjwa. Utahangaika sana na tamaa za kila namna. Maombi ndio msingi pekee wa wokovu. Ukishindwa maombi, umeshindwa wokovu. Iwe unajua ama haujui, kushindwa maombi ni kushindwa wokovu, kwa kujua ama kwa kutokujua. Ukiweza maombi, umeweza kila kitu, umeweza wokovu. Ukiweza maombi, umeweza namna nyingi sana zinazoweza zikakushinda kwenye mwili wako. Ukiweza maombi, umefaulu, umewini duniani. Maombi ndio msingi pekee wa wokovu. Maombi ndio msingi pekee wa wokovu. Bila ya kupoteza muda, some Ayubu 22:21. Ayubu 22:21 anasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mema ya aina zote, mema ya namna zote, ndivyo mema ya namna zote yatakavyokujilia. Mjue sana Mungu. Tunamjua Mungu kwa maombi. Tunamjua Mungu kwa maombi mengi kila siku, kila siku, iwe mvua iwe jua, haviwezi vikakufanya ushindwe kuomba. Tunamjua Mungu kwa maombi. Tunamjua Mungu kwa namna nyingi, lakini pia katika hizo namna nyingi maombi yanahusika, yapo. Ukienda tena mahali pengine anasema kwamba Mathayo 6:33, Mathayo 6:35, 33 anasema kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote, na hayo yote mtazidishiwa. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Yote mtazidishiwa. Yote mtazidishiwa. Tunamjua Mungu sana, tunamtafuta Mungu, tunamtafuta Mungu pia na kwa maombi, na kwa maombi. Maombi ndio ufunguo pekee, maombi ndio kirahisishi pekee cha kufanya ukamjua Mungu. Maombi ndio kirahisishi pekee cha kufanya ukamjua Mungu. Maombi. Ukishindwa maombi, umeshindwa wokovu. Ukishindwa maombi, umeshindwa maisha. Maombi ni maisha. Ukishindwa maombi, umeshindwa wokovu, iwe kwa kujua ama kwa kutokujua. Afu ukiangalia mahali pengine tena, ukiangalia haya ni maandiko yanaonyesha kwamba nyumba ya Baba ni nyumba ya sala. Nyumba ya Baba ama kanisa ama ile jengo ni nyumba ya sala. Hapa anaonesha namna maombi, hawa baba zetu wa imani walivyoomba, walivyotangulisha kwanza maombi, walivyotangulisha kwanza Mungu, mengine akafuata. Luka 18 ule mstari wa kwanza. Luka 18 na ule mstari wa kwanza anasema, na akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, siku zote, wala wasikate tamaa. Siku zote, siku zote. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote na wala wasikate tamaa. Kumbe kwenye kumwomba, kwenye kuomba, kwenye maombi Ya kila siku. Kukata tamaa kupo, lakini anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, siku zote, na wala wasikate tamaa. Kumbe kuna wakati fulani tufani fulani inaweza ikaja ikakujia, lakini haina maana ndo ushindwe. Anasema na wala wasikate tamaa. Kumbe kuna purukushani za hapa na pale, lakini hakuna kukata tamaa kwa namna yoyote. Siku zote, siku zote, siku zote kuomba, maombi, namaanisha maombi ya kutaka msaada, maombi ya kuonesha namna ulivyoshindwa, na maombi ni kutaka msaada fulani, kutaka msaada ambao Mungu akusaidie. Yani maombi ni kutaka msaada, kutaka msaada, kutaka msaada. Sio ile ya sijui nini, hii, sijui ile, maombi ni kutaka msaada, kutaka msaada wa tabia zako zibadilike, kutaka msaada wa maisha yako yabadilike, kutaka msaada wa Wakorintho wa pili 5:17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Maisha ya kale yamepita, hata sasa tazama sasa yamekuwa ni mapya. Maisha ya kale yamekwisha kupita. Maombi ni kutaka msaada, kutaka msaada. Ukiangalia Wafalme wa Kwanza na ule mstari wa sura, Wafalme wa Kwanza sura 8:33 anasema kwamba Wafalme wa Kwanza ile sura ya 8, sura ya 8 na ule mstari wa 33, maombi. Ukishindwa maombi umeshindwa wokovu. Ukishindwa maombi umeshindwa maisha, umeshindwa wokovu. Wafalme wa Kwanza 8:33 anasema kwamba ikiwa watu wako Israeli wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea tena kwako na kukiri jina lako, wakikuomba na kukusii, wakikuomba na kukusii. Ikiwa watu wako Israeli wamepigwa na magonjwa, wamepigwa na changamoto za hapa na pale, wamepigwa na adui, wamepigwa, wamevurugwa namna zote, wakaingia, anasema kwamba wamekukosa, yani wamekosa Mungu. Kama wakirejea tena kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusii katika nyumba hii, katika nyumba hii, wakikuomba, wakikuomba, wakikuomba na kukusii, wakikuomba na kukusii, wakikuomba na kukusii. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ukishindwa maombi, ukishindwa maombi, umeshindwa wokovu. Ukishindwa maombi, umeshindwa wokovu, umeshindwa wokovu. Maombi ndio ufunguo pekee, ufunguo uwezao kufungua funguo za aina zote. Maombi ndio funguo pekee iwezao kufungua kitasa cha aina yoyote. Maombi ndio ufunguo pekee, ufunguo mkuu uwezao kufungua makufuli la aina yoyote. Maombi, maombi, maombi. Ukishindwa maombi, umeshindwa wokovu. Angalia tena Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili, Nyakati wa Pili 20:9. Nyakati wa Pili 20 na ule mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema kwamba yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia, nawe utasikia na kuokoa. Anaongelea tena kuhusu maombi, kuomba katika nyumba hii aliyoichagua. Ukishindwa maombi, umeshindwa wokovu. Ukishindwa maombi, kwa maana Maombi ndio ufunguo pekee uwezao kufungua kitasa cha aina yoyote. Maombi ndio ufunguo pekee uwezao kufungua kufuli la aina yoyote yoyote yoyote. Anasema tena kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, siku zote, na wala wasikate tamaa. Kwa hiyo kumbe maombi yakipewa uzito, hakuna kitasa, hakuna kufuli la namna yoyote ambalo linaweza hilo likashindikana kufunguliwa. Maombi ndo funguo pekee iwezao kufungua kitasa cha aina yoyote. Nina uhakika sana na maombi kwa sababu yamenisaidia sana, na hata hapa nilipo sikuwa hivi. Kwa hiyo nina uhakika nao sana, nina uhakika nao sana sana. Na kusihi sana mtu wa Mungu, na kusihi sana kuwa ukishindwa maombi umeshindwa wokovu. Wokovu na maombi ni mapacha. Wokovu na maombi ni kama ugali, ni kama ugali na mboga. Wokovu na maombi ni haviachani mbali, haviendi mbali, lazima viwe pamoja, lazima viwe pamoja. Kwa hiyo maombi pekee ndio yaliyo na uwezo wa kufungua kitasa cha aina yoyote, cha aina yoyote, cha aina yoyote, cha aina yoyote. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana mtu wa Mungu. Jua inawezekana. Kuna watu imewezekana na inawezekana, inawezekana sana, inawezekana sana. Nitakujia tena wakati mwingine, kwa maana na hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema kwamba itengenezeni njia ya Bwana na yanyosheni mapito yake, kwa maana Bwana yu karibu kuja. Amen.